Mheshimiwa Naibu Spika, katika jawabu ya msingi ya Mheshimiwa Waziri amesema Jeshi la Polisi limepewa mamlaka kisheria kutuhumu, kukamata, kuhoji na kuweka watuhumiwa mahabusu kwa muda ulioruhusiwa kisheria. Kwa muda ulioruhusiwa kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, wako watu wengi ambao wanawekwa mahabusu ya polisi kwa zaidi ya siku 15, akiwemo mwanafunzi Abdul Nondo ambao wanawekwa mahabusu ya polisi zaidi ya siku 15 bila ya kupelekwa mahakamani. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nijue ni sheria gani ambayo inatumika au inatumiwa na polisi kuwaweka watu mahabusu ya polisi kwa muda huo mrefu bila ya kuwapeleka mahakamani. Nataka kujua sheria ni sheria gani? Suala la kwanza. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni hatua gani ambayo Mheshimiwa Waziri ataichukua iwapo tutamletea orodha ya watu ambao wamebambikiziwa kesi?
Jeshi la Polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na katika ufanyaji kazi wake kuna hatua mbalimbali za kuchukua ikiwemo kufanya upelelezi, ikiwemo kufanya mahojiano, na baadaye mambo yote yale yakikamilika, hatua zingine ndipo huwa zinafuatia. Kwa kuwa jambo la usalama ni kipaumbele, usalama wa mtuhumiwa lakini na usalama wa raia wengine wanaosalia, Jeshi la Polisi hutumia wajibu wake lililopewa wa kulinda usalama wa raia kuweza kuhakikisha kwamba linatimiza majukumu yake na huku watu wakiwa salama pamoja na mali zao. Na kuhusu jambo la pili, kwa sababu ni jambo la takwimu, Mheshimiwa Naibu Spika, nitamuomba Mheshimiwa mbunge niweze kuwasiliana naye kuweza kumpa masuala yale ya takwimu.